Tunakwenda kusikia ujumbe ambao katika siku ya leo Mungu anakwenda kusema na sisi kanisa lake, na ujumbe wa leo utakuwa una maudhui au una lengo la kutusaidia kuweza kumfahamu zaidi Kristo na kile alichokifanya. Kumfahamu zaidi Yesu Kristo na kile alichokifanya. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni ulimwengu ambao ili tuweze kuenenda sawasawa na alivyo Mungu, lazima tumjue kwanza huyo Mungu yukoje. Ili tuweze kumuelewa Baba, lazima tuenende sawasawa na vile ambavyo nini? Sawasawa na lazima tuweze kumfahamu kwanza, alafu ndio tuweze kuenenda sawasawa na alivyo yeye. Kwamba unaposema unataka kuenenda kuishi kama mtu fulani au kuwa na sifa za mtu fulani, kitu cha kwanza kabisa ni kuzifahamu hizo sifa za mtu huyo. Kwa hiyo kufahamu ndio hatua ya kwanza. Alafu ukishafahamu unafanya, tunasema una apply katika maisha. Una apply. Kwa hiyo tunachokisikia hapa tunakisikia ili tuweze kukiapply katika maisha. Hakuna njia yoyote ambayo unaweza ukaapply kitu ambacho hukijui. Kwa sababu anavyoenenda mtu, anavyoishi mtu ni matokeo ya kile anachokifahamu. Kwa hiyo tunataka tuenende sawasawa na njia ya Mungu, sawasawa na alivyo Mungu. It is our responsibility to know him. Ni lazima tumjue ili tuweze kuwa na sifa zake. Huwa anasemaga mara nyingi neno hili kwamba ili uwe engineer unahitaji maarifa ya kiinjinia, ndio yanakufanya wewe kuwa engineer, kwa sababu ukifahamu yale maarifa ya kiinjinia au ya kidaktari, maana yake ni kwamba utakacho kiapply katika kazi yako, maana yake uta apply tiba, uta apply sema nini, principles zile za ujenzi, alafu zile principles za ujenzi na yale maarifa ya kitabibu au maarifa ya kisheria ambayo umeyapata ndio yanakufanya wewe uitwe mwanasheria au uitwe. Kwa hiyo ile kuitwa sisi watoto wa Mungu, kinachotufanya kuwa watoto wa Mungu ni nini? It's all about information, taarifa. Kwa hiyo kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu kunatokana na kumjua Baba alivyo, kumjua Baba alivyo. Kwa hiyo utakwenda kusikia ujumbe wa leo, utakuwa una kichwa kinachosema ifahamu nguvu iliyomfufua Yesu. Ifahamu nguvu iliyomfufua Yesu. Kiangalia hiki kichwa kinazungumzia habari ya ufahamu, kwa sababu unapofahamu unakuwa na ujasiri, na unapofahamu kitu ukawa na ujasiri, maana yake ni kwamba utakavyoenenda utaenenda sawasawa na kile ambacho unakifahamu. Ifahamu nguvu iliyomfufua Yesu. Kuna mambo kadhaa yanazungumzwa hapo katika hiko kichwa. Kuna nguvu, kuna ufufuo au kuna kufufuka. Ni vitu vile ambavyo vimezungumzwa hapa. Sasa tunapozungumzia ufufuko wa Yesu, ni jambo ambalo kiuhalisia ufufuko mara nyingi halizungumzwi sana kwa msisitizo sana. Tunalisisitiza sana hasa kipindi kile cha Pasaka kile ndio tunazungumza sana kwamba ufufuko, Yesu amefufuka, Yesu amefufuka. Lakini ukijaribu kuiangalia Injili au msingi wa Injili, katika msingi wa Injili ufufuko ni jambo la muhimu mno. Maana tunapozungumzia msalaba bila kukamilisha na habari ya ufufuko, hiyo habari ni nusu. Na bahati mbaya, tunasema bahati mbaya au niseme kitu ambacho kinasikitisha, msalaba umekuwa ukizungumzwa sana, mauti yamekuwa yakizungumzwa sana kuliko ufufuko.
Kuliko ufufuko. Na tunapoangalia ufufuko ndio tunaliona tumaini la uzima. Yaani tukizungumza ufufuko, ufufuko ndio tumaini limefichwa hasa hapo. Kwa hiyo habari ya ufufuko ndio habari ya muhimu sana, kwamba tunapoanza na habari ya msalaba, tukiishia kwenye msalaba, tukiishia Calvary, kwamba alipigwa akafa, alidharauliwa. Tena wakati mwingine tunaona, tunasema tunahuzunika, wakati mwingine tunasikitika, tunaomboleza, tunaishia hapo kwamba tunawahubiria watu Yesu alikufa kwa ajili yako, Yesu alikufa kwa ajili yako, mpokee Yesu. Alikufa msalabani, kifo cha aibu, aliteswa mateso makali, alipigwa mijeledi. Sasa mtu akisikiza zile habari zinatisha, zinahuzunisha, zinahuzunisha. Lakini habari ya uzima wetu upo katika ufufuko. Unajua, katika wakati ule ambapo Yesu Kristo amesulubiwa, watu wengi walikuwa wanajua kwamba Yesu amesulubiwa, lakini kilichowachanganya Mafarisayo na wakuu wa makuhani, kitu ambacho kiliwachanganya mkuu wa makuhani na Mafarisayo na makuhani, kilichowachanganya ni ile habari ya ufufuko, kwamba kusema Yesu alikufa msalabani katika zama zile haikuwa ni jambo la linajulikana. Si alipigwa msalabani, alikufa, kila mtu alimuona pale. Lakini kilichowafanya hawa jamaa wawawinde wanafunzi wake ni habari ya ufufuko. Kwa katika habari ambayo ni hatari sana, ambayo ina transform resurrection, ufufuko. Ufufuko. Kwa sababu ufufuko wa Yesu ni representation ya mambo mengi. Inaleta ile habari ya ufufuko, inaleta assurance ya mambo mengi, si tu kwa habari ya uzima ujao, lakini inapokuja kwenye matatizo ya maisha. Unajua katika maisha haya tunakutana na nini? Na mitihani, tunakutana na majaribu, tunakutana na issues. Lakini ile habari ya ufufuko inatufanya nini? Inatutengenezea tumaini jipya, kwamba kama kuna kufa, kama kitu kinaweza kufa, tumaini linaweza kufa. Kama mambo yanaweza yakazimwa, it is not an end, sio mwisho. Kwa hiyo tunapoangalia ufufuko, jamani, ufufuko, yani ufufuko ndio kuna tumaini. Tukizungumzia tumaini letu, tumaini letu liko wapi? Kwa sababu Yesu Kristo alifufuka. Kama sio Yesu kufufuka, yani imani yetu ingekuwa ni bure. Biblia inasema ingekuwa ni bure. Kwa hiyo tumeushabikia sana msalaba, tumeshabikia sana mateso, tumeshabikiwa sana kile kipigo. Wakati mwingine tunasema tunaona huruma, tunaona alipata mateso, alijeruhiwa, alafu tunaachia hapo, tunaishia kumuomboleza. Tena katika kipindi cha Kwaresma, tunasema Kwaresma Wakati mwingine tunaomboleza, tunafanya sema zile nini. Sasa mimi sipingani na hizo taratibu za watu wamejiwekea, wamekubaliana kwamba tunakumbuka hivi, tunakumbuka kwamba tunakumbuka Yesu alikufa. Lakini unajua ile Yesu, kitu ambacho kinanishangaza, unajua Yesu wakati anapokea, sema anapokea kipigo, anapokea kichapo kuielekea Calvary, kitu ambacho kinashangaza ambacho tunatakiwa tujifunze kila mmoja. Kuna watu walikuwa wanamuombolezea, walikuwa wanamlilia, wakina mama wale, kina mama wa Yerusalemu. Sababu unajua Yesu alikamatwa Yerusalemu, alafu akapelekwa sehemu moja inaitwa Golgotha, ilikuwa ni nje ya mji. Kuna wakina mama walikuwa wanafanya nini? Wanamsikitikia. Wanamsikitikia. Tena wakasema tunakusikitikia, tunakuhuzunikia. Wakati ndo amebeba msalaba pale, anaanguka mara kwa mara, wanalia, wanamsikitikia. Alafu kitu cha ajabu sana Yesu alichokisema, akawageukia. Tunasoma kitabu cha Luka 23:28. Anasema Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi. Msinililie mimi.
bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Huyu Yesu katika nyakati za mateso, yaani achana na sisi ambapo tunasoma kwamba alipigwa misumari, wakati mwingine tunapata zile picha za, achana na wale walioiona ile show, waliona ile kasumba, wanaambiwa mwenyewe na Yesu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa hiyo swala la kuomboleza, swala la kumsikitikia Yesu, swala la kumuhuzunikia Yesu, hasa katika majira haya tunahuzunika, inawezekana ni jambo ambalo limepangwa tu kusema kwa namna ya kitamaduni, lakini inapokuja kwa kunini, kwa kuitafakari au kwa tafakari kile ambacho kimefanyika, ni kitu ambacho tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tukifurahie kwamba alibeba adhabu yangu mimi. Alibeba adhabu yangu mimi. Unajua iko hivi. Kwa mfano, unadaiwa, si ndio? Unadaiwa deni. Alafu mtu akaja akakulipia deni. Kwa kweli ni habari ya huzuni hiyo. Kuna watu wengine wanakasirikaga. Yaani huu maskini huu. Yaani angalia mimi nadhalilika. Angalia yule amenilipaka amenilipia. Anaumia. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa anatakiwa afurahie, si ndio? Kwamba nilikuwa nadaiwa deni, alafu jamaa amenilipia. Na actually mpaka amelipa, lazima tuelewe kwamba anao uwezo. Unajua kifo cha Yesu sio cha kumuhuzunikia. Kwa nini? Kwa sababu uhakika wa kufufuka ulikuwepo. Unajua Yesu alikubali kwenda msalabani kwa sababu alijua nini? Kwa kutoa ule uhai ataupata tena. Sasa unajua mtu ambaye analipa kwa sababu ana uwezo, mtu wa namna hiyo unatakiwa nini? Unamheshimu. Unajua kumsikitikia na kumuhuzunikia Yesu ni kana kwamba yani tunasema kwamba nini? Yaani huyu bana sawa alionewa, tunasema kwamba alionewa katika namna ya kibinadamu, lakini alikuja kwa ajili ya hilo. Alikuja kwa ajili ya msalaba. Kwa hiyo ilimlazimu aonewe ili kwa kuonewa kule au kwa kushtakiwa kule bure, sisi tupate kufanya nini? Tupate kupona, kwamba ile adhabu yake itokane na haki. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema nini? Kumuhuzunikia Yesu. Tunamuhuzunikia. Na hii inatokana sana na msisitizo wa msalaba, misalaba, msalaba. Wakati mwingine tunavaa vimsalaba ambavyo vimewekwa kimsanamu kimewekwa pale, ukiangalia unahuzunika. Unahuzunika. Lakini habari haiishii msalabani. Habari ya wokovu haiishii msalabani. Msalabani ni njia. Mwambie jirani yako, msalabani ni njia. Msalabani ni njia, ni kituo, ni station, ni mlango, ni namna. Sasa hatuwezi tukazungumza habari za kwenye kibao, kwenye njia panda, tusizungumzie kule ambako jambo lenyewe limefanyika. Sikia, yani wakati anapita pale kwenye ile barabara pale, ile barabara hatari, ile barabara ni nzuri, ile barabara, lakini alipita kwenye ile barabara, alielekea wapi? Tukio lenyewe linatakiwa lizungumzwe. Kwa hiyo tunapozungumzia jamani, tunapozungumzia ufufuko, yani hapa nataka nisisitize tuone kwamba ufufuko ndio tumaini letu limejificha hapo. Ufufuko. Ufufuko. Na hebu tuangalie msalaba kidogo, kwa sababu msalaba as a symbol, kama alama. Tumesema tumeupa airtime au tumeupa nafasi wakati mwingine ambao haustahili. Msalaba wakati mwingine tumeupa hadhi ambayo nini haistahili. Wakati mwingine tumefanya kama ni kama tunafanya ibada ya sanamu. Wakati mwingine, yaani unajua kitu unaweza ukakipamba mpaka sasa inakuwa kama wewe unakiabudu iko kitu. Yaani kama mwisho wa habari yako ni hapo. Yaani huwezi ukaupamba mlango kuliko nyumba yenyewe. Kwa sababu mlango upo kwa ajili ya nyumba, si ndio eh? Sasa unausifia mlango na kati mlango ni kasehemu tu katika nyumba. Sasa ukausifia mlango kana kwamba mlango ndio nyumba yenyewe. Tayari tunasema huyu mtu vipi? Huo mlango vipi? Huo mlango ni mlango wa maajabu au mlango gani? Yaani ule mlango. Sasa tusikie habari ya nyumba yenyewe. Nyumba yenyewe ikoje? Kwa hiyo msalaba, tukiuangalia msalaba, kwamba tuangalie msalaba in a real sense, katika namna ya uhalisia wake, msalaba. Msalaba ulikuwepo hata kabla ya Yesu kuja. Misalaba hii ilikuwepo hata kabla ya Yesu kuja. Warumi ambao walikuwa ni wanatawala katika zama zile, walikuwa ni taifa lenye nguvu, taifa ambalo ni superpower, ni dola yenye nguvu. Walikuwa na makoloni maeneo mbalimbali, na moja ya koloni lake lilikuwa ni wapi? Ni Israeli. Na pale Israeli wakamweka mwakilishi wao, alikuwa anaitwa governor Pilato. Pilato alikuwa ni governor wa Kirumi. Alikuwa anasimama pale kwa niaba ya mfalme Kaisari, ambaye Kaisari ndo alikuwa mfalme wa dola ya Rumi, ambaye Kaisari alikuwa wapi? Alikuwa Roma. Sasa tunamuona huyu nani? Huyu Pilato. Wakati yuko Rumi, wakati yuko Israeli na magavana wengine kwenye maeneo mengine, wale ambao walikuwa wanahukumiwa kifo katika zama zile, walikuwa wakihukumiwa kifo na dola ya Rumi kwa mashitaka ambayo yalistahili kuuawa, walikuwa wananing'inizwa kwenye mbao ili watu wote waone, alafu waendelee kufanya nini? Kujitiisha chini ya mamlaka. Wajue, nikifanya jambo hili ninahukumiwa, tena nahukumiwa wazi. Yaani hukumu yao ilikuwa sio ya kificho. Unahukumiwa wazi ili nini? Watu waogope, wafanye nini? Waendelee kutawalika. Kwa hiyo kabla ya Yesu kwenda msalabani, watu wengi walihukumiwa misalabani, kifo. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kawaida kabisa ya Warumi kutoa adhabu ya kifo kupitia msalaba. Ukienda kwa Wayahudi walikuwa wanakula mawe. Wayahudi au wana wa Israeli kupitia Torati unapigwa mawe wakati mwingine mpaka kufa. Kifo, adhabu ya kifo. Ulikuwa ukivunja Torati, kuna baadhi ya makosa, adhabu ilikuwa inatekelezwa kufanya nini? Kwa kupigwa mawe. Na kwa katikati hapo njemba zinachukua stone, unakula mawe mpaka unakufa. Zama hizi tulikuwa tunatumia nini? Tunatumia kitanzi, si ndio? Zama hizi mpaka sasa hizi ukihukumiwa kifo, ukienda magerezani ukahukumiwa kifo, kitanzi. Sasa maeneo mengine unakula shaba. Katika zama za ukoloni ukiangalia historia, walikuwa wale walikuwa wakihukumiwa kifo walikuwa wanapigwa risasi, si ndio? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema tukiuangalia msalaba, msalaba ilikuwa popote ambapo katika zama zile mtu akiona msalaba anajua hapa kuna adhabu ya kifo imetekelezwa. Ukipita ukauona msalaba unajua sasa hapa kuna mtu aliuawa. Kwa msalaba ulikuwa ukionekana, ilikuwa ni inaonekana death, ilikuwa inaonekana symbol of death. Ilikuwa ni habari yenye kuhuzunisha kwamba hapa kuna njemba imeuawa, kuna mtu ameadhibiwa. Kwa hiyo ukiangalia msalaba ulikuwa unaona nini? Ulikuwa unaona mauti, kwamba kuna mauti, kuna mauti. Na sisi, hata sisi tunapoangalia msalaba, jamani, tunapoangalia msalaba tunaona nini? Unajua kuna watu wengine wakiangalia msalaba kuna mapicha ambayo anayaona ambayo yamejengewa ambayo sio. Tukiangalia msalaba tunaona nini? Tukiangalia msalaba kwa sisi tulio wa Kristo tunaona nini?
Lakini tukiuangalia msalaba, kama mimi ukiniuliza nikiuangalia msalaba naona nini? Ninaona mauti yaliyompata Yesu Kristo. Mauti yaliyompata Kristo. Sasa kuna wengine wakaambia tukiangalia msalaba tunaona ushindi. Na ufufuko je? Ufufuko ni nini? Ufufuko ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunajua kwamba sisi watu wote tangu Adamu wa kwanza, kwa sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni tulistahili nini? Tulistahili adhabu ya kifo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kitabu cha Warumi 6:23 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Anaendelea, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo kinachodaiwa kwa mtenda dhambi ni nini? Ni mauti. Kinachodaiwa ni uhai. Kwa uhai, mtu anapokonywa uhai anakuwa nini? Anakuwa mtu huyu amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo tunapoangalia msalaba tunaona nini? Tunaona kwamba tunaona mauti. Ukiangalia msalaba uone kwamba ulistahili mauti. Ulistahili mauti. Na si tu hapo, ukiangalia tangia mwanzo Mungu anazungumza kwa habari ya kifo. Unajua lazima tuzungumze mauti, tuzungumze kifo, tuzungumze mauti, tuzungumze kifo, tuzungumze msalaba. Alafu tunapokuja kwenye ufufuko, kwa sababu ufufuko una nini? Unazika vyote hivi. Unavibatilisha vyote hivi. Kwa sababu hatuwezi tukazungumzia ufufuko wakati hatujazungumzia nini? Mauti. Hatuwezi tukazungumzia ufufuko wakati hatujazungumzia kifo. Na hatuwezi kuzungumzia kifo wakati hatujazungumzia pengine kama tunapozungumzia kifo cha Kristo, tunazungumzia kifo msalabani. Yesu alikufa au mauti ilimpata kwa njia ya nini? Kwa njia ya msalaba. Kuna wengine inawapata mauti kwa njia ya magonjwa, wengine kwa njia ya sema kama ukiangalia kwenye maandiko, kuna ambao walipigwa mawe, kuna ambao walikatwa kichwa na kadhalika. Kila mtu alipata mauti yake, si ndio? Lakini tunapomwangalia Yesu Kristo, tunaangalia nini? Tunaangalia mauti ya nini? Mauti ya msalaba. Kwa msalaba ni njia. Msalaba ni mauti, ni namna ya mauti yaliyompata Yesu Kristo kwa njia ya mauti ya msalaba. Na tukiangalia kifo kilizungumzwa na Mungu mwenyewe tangu pale mwanzo Eden, wakati anatoa maelekezo kwa Hawa wa Adam na Hawa, alitoa maelekezo kitabu cha Mwanzo 2:15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula mti huo hakika utakufa. Hakika kifo kimezungumzwa tangu mwanzo kwamba mshahara wa dhambi, mshahara wa kuasi maelekezo yangu ni kifo, ni kifo. Kwamba uhai wako utatwaliwa, uhai wa mwili wako utatwaliwa. Na kwa hiyo tunapoangalia kifo kuingia duniani au Adamu na Hawa kuruhusu kifo kuingia katika ulimwengu, ni waliingiza tatizo katika ulimwengu. Waliingiza tatizo kubwa katika ulimwengu. Kwa sababu kifo ni tatizo kubwa, kwa sababu tangu mwanzo Mungu alivyokuwa anaumba ulimwengu, alivyoumba ulimwengu akamweka mwanadamu ausimamie, hakuwa amepanga kwamba kifo ki take over, lakini alikiweka makusudi. Hivi nafikiri kifo ni kibaya? Nitazungumza uzuri wa kifo katika namna ya kimungu. Kwa nini Mungu si aliumba kifo, eh? Si ndio? Kama Mungu aliumba kifo, kwa nini Mungu aliumba kitu kibaya? Kwa nini Mungu alimwambia kwamba siku utakapokula utakufa?
Lazima tujiulize. Unajua Mungu bana alipoumba kila kitu, alipokiweka kila kitu, kila kitu kilikuwa perfect. Sasa lazima tujiulize kwamba hivi sawa, kifo hakikuwa ni kusudi la Mungu kwamba huyu mwanadamu ninayemuumba kifo kimpate, lakini alikiweka just in case akaviolate, akatoka katika misingi ile ambayo nimemuumbia kuenenda nayo, kwamba kitu hiki kiwe activated, hii feature iwe activated, ili jambo hili liwe activated. Unajua, ngoja nikwambie, unapoweka umeme ndani ya nyumba, si ndio? Unapoweka umeme, kwani unatazamia kwamba nyumba iwe na shoti, si ndio? Au utazamii nyumba iwe na shoti, lakini kuna kifaa unachokiweka kinaitwa circuit breaker, kwamba circuit breaker kazi yake, nimeweka wiring yangu vizuri, wiring yangu iko vizuri kabisa, imekaa vizuri kabisa, kwamba haiwezi ikawa na nini, na short, lakini naweka just in case ikatokea katika namna ya ujinga, katika namna ya upumbavu, mtu akaconnect nyaya yake katika kifaa kibovu, naweka kitu kinachoitwa circuit breaker, ili ikitokea short ile switch izime. Izime nini? Izime umeme ndani ya nyumba. Kwa hiyo Mungu alikiweka kifo kama feature ambayo ikitokea huyu mwanadamu amefanya katika namna ya upumbavu, ameenda katika njia ambayo ni ya uasi, akajua mambo ambayo hakustahili kuyafahamu, jambo hili au hii feature iwe activated. Kwa hiyo kifo Mungu alikiumba kabisa, alikiumba. Kwa hiyo Mungu aliumba ulimwengu akitarajia kwamba mwanadamu aliyemuumba ausimamie ulimwengu ambao ameufanya, ili ulimwengu uwe na ustawi, uwe ni mahali ambapo pana amani, pana furaha, kwa ajili ya utukufu wa fahari yake. Mungu alikuwa akiuangalia ulimwengu aliofanya na mwanadamu aliyemweka, akasema kila kitu ni chema na chenye kupendeza, namna kinavyo coordinate, namna kinavyoenda. Mwanadamu ndo amepewa kusema ile amekuwa in charge katika ulimwengu huu. Sasa huyu mwanadamu ambaye amepewa kuwa in charge, Mungu ameumba kitu kingine, ameumba feature nyingine ambayo hiyo feature kwamba kama ataenda tofauti na vile nilivyomwambia, hiyo feature itende kazi, hii jambo hili litende kazi. Kwa hiyo kwa nini alifanya hivyo? Kwa ajili ya kuulinda nini? Kwa ajili ya kuulinda ulimwengu, kwa ajili ya kuulinda ulimwengu. Nazungumza hivi namaanisha nini? Kwa maana ya kwamba kama mtu amejua mabaya, akawa na moyo wa mabaya, akawa anatenda mabaya, siku zake za kuishi ziwe limited, ziwe limited. Kwa kifo kinafanya sema kina limit maisha, kina limit maisha, kwamba hata kama unafanya ubaya uwe na siku zako za ubaya, alafu nini, ubaya wako unaenda nao, unaenda chini pamoja nawe, unaenda chini pamoja nawe. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo jema kwa Mungu, lakini sio jambo ambalo alilitazamia au alilitarajia. Na katika haya nataka niseme ni nini? Nataka niseme kwamba tunapoangalia msalaba, ilikuwa pia ni njia mojawapo ya kukatisha uhai, kwamba mtu ambaye ametenda makosa, Mungu alishatangaza pia adhabu ya kifo. Alishatangaza adhabu ya kwamba kila mtu atakufa, si ndio? Kila mtu kila nafsi itaonja ma. Kwa hiyo Yesu, kifo chake, kifo cha Kristo Yesu kilikuwa ni kwa njia ya msalaba. Yaani tunapoangalia msalaba tuone tu mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa kwa njia ya nini? Ya msalaba. Na kwa nini Mungu aliruhusu au aliruhusu iwe msalaba, isiwe mawe, isiwe kupigwa nyundo, isiwe kupigwa msumari? Lazima tujiulize maswali kama haya. Kwa nini Wayahudi wasingeweza kumpiga mawe, si ndio? Na kuna mara nyingi walitafuta kumpiga mawe ila wakashindwa kufanya nini? Kumpata. Walikuwa wanajitahidi lakini wangeweza kwa nini Mungu alitaka njia ya msalaba? Kwa sababu ukiangalia kwenye Torati, kuna maandiko katika Torati yalisema kwamba amelaaniwa mtu ule aangikwaye juu ya mti. Kwamba katika Torati Kuna andiko ambalo limeizungumza au lilisema kwamba mtu ambaye atatundikwa juu ya mtu kwa sababu yoyote ile, yaani atapewa adhabu ya kifo ambacho kitahusishwa kutundikwa juu ya mti, ni ishara ya laana, kwamba ile amelaaniwa. Sasa unajua Yesu Mungu aliruhusu aende msalabani, atundikwe pale, ili kwa Wayahudi au kwa wale ambao walikuwa chini ya Torati wapate kunini kuelewa kwamba yule amelaaniwa mpaka ametundikwa pale ni laana. Ni laana, ili pate kutimia lile neno la kwamba alilaaniwa kwa ajili nini? Kwa ajili yetu sisi. Kwa Mungu alichukua njia ya msalaba ili kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya wale walio chini ya Torati wapate kuelewa kwamba kupitia kutundikwa msalabani yule mtu amelaaniwa aliyetundikwa pale msalabani. Na msalaba kama nilivyosema, msalaba ilikuwa ni, ukisikia msalaba zama zile katika kipindi cha Rumi, ilikuwa ni jambo la kifo, ilikuwa ni jambo la uchuro, ilikuwa ni jambo la, sio la jambo la kufurahisha. Ilikuwa ni jambo la adhabu ya kifo. Na katika hili la ambayo nilikuwa nazungumza kwa Wayahudi laana, Wagalatia 3:13 nasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Sasa nikikaa hapo, huu mstari ni kidogo ni umejaa mambo mengi sana. Umejaa mambo mengi sana. Lakini ninachotaka kusema, nataka tukoti kwamba amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Sasa nikizungumza habari za Torati hapa na laana zake, tutakaa muda mrefu. Lakini nataka kusema nini? Lile Yesu kuwekwa msalabani pale ilikuwa ni lugha ya picha, ili wapate kufanya nini? Wapate kuelewa kwamba yule aliyetundikwa pale ametundikwa pale, ile ni laana, kwamba aliyelaaniwa ni yule aliyekufa kwenye mti, aliyetundikwa kwenye mti. Sasa sisi ambao tuko tunamwamini Yesu Kristo, nimesema tukiutafakari msalaba unatukumbusha mauti ya mtu mmoja yaliyookoa ulimwengu. Mauti ya mtu mmoja yaliyookoa ulimwengu. Tukiutafakari msalaba tunaona mauti ya mtu mmoja ambaye ni Yesu, ambaye kwake yeye ulimwengu ulifanya nini? Uliokolewa. Na tukiangalia msalaba kama kitu, tusiuangalie msalaba kama mauti yaliyompata Yesu Kristo. Tunaweza kujikuta tunatukuza structure. Tunatukuza ile structure. Yaani structure ni means, ni njia. Lakini kitu cha muhimu sana pale ni kile kilichotolewa katika ule msalaba. Unajua iko hivi, niseme hivi. Kwa mfano, mtu ambaye pengine ni tunamheshimu sana, akitumia kitu fulani, kile kitu kinakuwa ni cha thamani, si ndio? Tunakichukulia cha thamani. Na hiyo kitu inatumika hata kwenye advertisement. Kwa mfano kwenye advertisement wanaweza wakamchukua mtu fulani ambaye pengine mnamkubali sana, ambaye anaheshimika sana, anapewa avae shati fulani au avae aina fulani ya mavazi. Alafu nakuta kwa sababu amevaa yale mavazi, kila mtu anavaa yale mavazi. Nini? Kwa sababu amekitumia kile, na wewe pia, na wengi watataka wafanye kama yule ambaye wanamkubali. Yaani kuna influence, anayekitumia kitu fulani ambaye anakubalika, unakuta hata kile vitu vyake vinatukuzwa. Vinatukuzwa kwa maana kwamba nini? Sio vinatukuzwa, kuna namna fulani watu wanaviadopt kuvipa value, kuvipa thamani. Sasa Yesu kwa sababu alisulubiwa msalabani, ndio maana tunazungumza msalaba. Lakini kama sio Yesu kwenda msalabani, msalaba ingekuwa tu ni historia kwamba Warumi walikuwa wanatumia msalaba. Si ndio? Na mpaka hapo mnanielewa kwamba kwa nini tunauzungumza msalaba wa Yesu? Ni kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu msalaba una maajabu yoyote. Yaani tunauzungumza msalaba wa Yesu Kristo kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu ya ile structure au kwa sababu ule msalaba ulikuwa una maajabu ya aina yoyote.
Lazima tuelewe hayo mambo ili tusije tukafocus na tunaacha kitu cha maana, tuna focus na kile ambacho amekitumia. Unajua sawa sawa leo hii tungejua aina style ya sendo alikuwa ameivaa Yesu, tungeweka hiyo ndo sendo ya kiroho. Sikia, sendo ya kiroho. Kwa nini Yesu alivaga sendo ya namna hii? Tungejuaga labda vazi lile la Yesu lilikuwa lina material gani na nini, tungekuwa labda pengine hapa sasa hivi wapendwa, hebu vile vazi la Yesu, vaeni vazi la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kwa mambo mengine yamefichwa, mambo mengine yamefichwa, hatuwezi tukayaelewa. Na hata tungekuwa tunajua pengine Yesu alikuwa na vazi, alikuwa na style gani ya ndevu, ya nywele, ingewezekana njemba tungekuwa tuna bana, hii nataka ile style ya Yesu ile. Sasa watu wengi wanasema wanabuni buni tu, mara wameweka nywele ndefu, wengine fupi, wengine hivi, wana kadiria kadiria. Kwa tunauzungumzia msalaba, na wakati mwingine unazungumzwa kwa ukubwa kwa sababu ya Yesu. Kwa Yesu, mauti ya Yesu Kristo ni ya muhimu kuliko msalaba. Msalaba kama mbao, msalaba kama mti, haukuwa na maajabu ya aina yoyote. Haukuwa na maajabu ya aina yoyote. Ila ulikuwa umebeba ujumbe kwa wale ambao nini? Kwa wale ambao walikuwa wanaamini Torati kwamba amelaaniwa kila aangikwaye juu ya mti. Ulikuwa kuna ujumbe pale. Sasa kuna watu wengine, msalaba umetuokoa, msalaba umetukomboa, msalaba una nguvu. Yaani kuna vitu ukivisikiliza unaumia. Msalaba una nguvu, msalaba ni ulinzi, unatulinda. Unakaa unaangalia msalaba huu ambao Warumi waliubuni wakauweka pale kwa ajili ya kuwasulubisha wote ambao na watu wanavaa kama ndo urembo, wanajisifia, wanaona kama msalaba, msalaba, msalaba. Na imekuwa ni kama simbo tena ya kidini kwamba mimi kwa sababu ni Mkristo lazima niwe na nivae msalaba. Sasa jamani, mimi sikatai kwamba msalaba kuna ujumbe ambao umebeba. Kwa ule ujumbe ni wa muhimu kuliko structure. Structure. Ujumbe wa structure usipoeleweka, hiyo structure haina maana. Yaani maana ya ile structure isipoeleweka, ile structure au ile umbile halina maana. Na watu wengi sasa, bahati mbaya, nasema bahati mbaya au niseme kitu cha kusikitisha, kwamba watu wengi ni wakufuata mkumbo, mimi Kristo, msalaba, mimi sijui na nani iki. Yaani hatufikirii msalaba ni watu wengi, hata mtu anavaa msalaba, mwambie hivi msalaba ni nini? Ah, huu bana, huu umetukomboa huu. Ah, akaona umetukomboa, msalaba umetukomboa. Hao aliyetukomboa ni nani? Ni Mungu au lile mbao? Kwa hiyo lazima tuweze kupima au tuweze kufahamu vitu hivi ili tuweze kunini kusema tunapoweka kwenye msisitizo lazima tukae kwenye msisitizo ulio halisi. Ulio halisi. Tukiangalia kitabu cha Wafilipi 2 sura ya 7 anasema hivi, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Alikuwa anazungumziwa Yesu. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, sema akawa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana kuwa kama mwanadamu, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Yaani kinachozungumziwa hapo, ukiangalia katika ile ni kuwa mtii mpaka mauti. Mauti gani? Mauti tu ya msalaba. Kwa msisitizo mkubwa ni mauti. Mauti hapo, kwamba Yesu aliuawa, alikufa. Na uzito wa ufufuko, hauwezi ukazungumzia habari ya ufufuko kama hujazungumzia mauti ya Yesu Kristo. Na hauwezi ukazungumzia mauti ya Yesu Kristo usipozungumzia msalaba, si ndio? Kwa hiyo msalaba umebeba ujumbe wa mauti ya Kristo. Na wengine wanavaa msalaba kama fashion na kadhalika, lakini umebeba ujumbe wa mauti ya Kristo, kwamba kuna siku mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo ambaye kwa yeye ulimwengu uliokolewa, alisulubiwa kwenye msalaba, akafia kwenye msalaba. Kwa unatangaza mauti ya Kristo. Kwa hiyo tunapoangalia msalaba jamani, msalaba nje ya Kristo, nje ya mauti ya Yesu Kristo unakuwa nini? Hauna maana. Sasa hebu tuangalie mauti ya Yesu Kristo kwetu sisi yana kwa sema uthamani wake uko wapi? Kwa nini tuangalie mauti ya Yesu Kristo? Sasa tunakuja kwenye ubatizo, alafu tukitoka kwenye ubatizo hili somo kidogo ni refu, lakini tunapouangalia ubatizo ni kile alichokifanya Yesu pale msalabani. Kile alichokifanya Yesu pale msalabani, ile kufa kwa Yesu, mauti ya Yesu Kristo. Sasa tunaangalia mauti ya Yesu Kristo, ndio eh? Tumetoka msalaba, msalaba una represent mauti. Mauti ya Yesu Kristo una ujumbe gani? Unaelezea ujumbe gani pia? Ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alihubiriwa na Yohana Mbatizaji katika namna ya picha. Unajua Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii, si mnajua eh? Yohana Mbatizaji alikuwa ni prophet. Na Yesu alimtem kama ni nabii, sema ni nabii mmoja wa manabii wakuu. Sema yani mpaka kwa Yohana pa. Yohana alizungumza habari za Kristo Yesu, akazungumza habari za ukombozi wa Yesu Kristo kwa njia ya nini? Kwa njia ya ubatizo. Kwa ule ubatizo wa Yohana ulikuwa unaonesha kifo na kufufuka, kwamba ukombozi kwa njia ya kifo na ufufuko. Ndio maana walikuwa wanadumbukizwa kwenye maji, alafu wanafanya nini? Wanatoka. Kwamba unakufa alafu unafufuka. Kwa ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Yohana ulikuwa unahubiri mauti ya Yesu Kristo na ufufuko wa Yesu Kristo. Ndio Yohana alichokifanya. Sababu Yohana alikuwa ni nabii, na manabii tunajua kwamba wanahubirigi au wanafundisha kwa namna ya mafumbo, kwa namna ya picha. Kwani wewe, ngoja nikuulize swali moja. Hebu labda niwaulize hivi. Hivi yale maji yale, kudumbukia kwenye maji na kuna, mnafikiri yani what is so special about kudumbukia kwenye maji na kunyanyuka hivi? Unafikiri ile ina maana gani? Yaani maana yake ni, unajua kila kitu lazima tujue kina maana yake. Yaani maana yake ni nini? Kwamba kudumbukizwa kwenye maji na kunyanyuliwa kwenye maji. Hivyo tu. Kwamba kuna kufanya kwamba eti wewe na anasema kwamba kwenye kitabu cha Marko 16:16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Yaani kudumbukia kwenye maji tu kunyanyuka hivi. Hivyo tu ndo tumesema nimeokolewa. Na ubatizo wa Yohana kama nilivyosema ulikuwa ni ubatizo wa toba, kurejea. Kurejea maana yake nini? Unaporejea maana kwamba unarejea, unatazama. Unatazama lile tendo, kwamba lile tendo au unatazama kwenye lile tendo ili upate kuelewa kwenye lile tendo. Kwa hiyo kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo au tunapokufa ndani ya Yesu Kristo, tunapokufa ndani ya Yesu Kristo, maana kwamba tuna sema ndio ile ishara sasa ya nini? Ishara ya kufa na kufufuka pamoja naye. Tukiangalia kwenye kitabu cha Warumi 6:4 anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika uzima wa milele. Naomba nisaidie kinanda. Tuenende katika uzima wa milele. Kwa hiyo kumbe ile kufa na kufufuka ambako alikuzungumzia nani au alitenda Yohana Mbatizaji. Kulikuwa kunatangaza wokovu ambao ujao, kwamba katika Kristo Yesu watu watakufa katika yeye na kufufuliwa katika yeye. Kwa mauti ya Yesu Kristo, mauti ya Yesu Kristo inaanza kulitafsiri sasa tendo la ubatizo. Unaanza kulitafsiri tendo la ubatizo. Ndio maana akasema kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa ubatizo ambao unazungumziwa pale ni ile kufa katika Kristo. Kifa katika Kristo tayari utafufuliwa, maana utaokoka. Yaani uhakika wa wokovu upo ndani, upo katika kufa na kufufuliwa katika Kristo. Kwa unaposema aaminie, kwanza lazima uamini, alafu ukishaamini unapata assurance ya kufa katika Kristo, lakini unapata assurance au uhakika wa kufufuka katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mauti ya Yesu Kristo, it's all about baptism. Inazungumzia ubatizo ambao alikuwa anauzungumza Yohana kwa namna ya ishara. Kwa namna ya ishara. Na kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1:16 kuanzia mstari wa 16 anasema tena naomba nisizungumze hapo, naomba nishuke hiyo chini, na nikikaa hapo nitakaa sana. Wakolosai 2:12 anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye, na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Naomba nirudie tena. It's so powerful. Wakolosai 2:12 anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Katika ubatizo. Anasema na katika huo mkafufuliwa pamoja naye na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Mkaziamini nguvu za Mungu na kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Anasema nanyi na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha asema akiishi kutusamea makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, ile iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongemelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika huo msalaba. Muona hapo? Hapo anaanza kuzungumzia nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu, yani kilichomfufua Yesu Kristo. Yesu alifufuliwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ndio zilimfufua Yesu Kristo, si ndio? Kwa hiyo tunapozungumzia kilichomfufua Yesu Kristo, nguvu zilizomfufua Yesu Kristo ni nguvu gani? Ni nguvu za Mungu. Lakini hapa anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo na katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Sasa nataka tuende huko juu kidogo, tuangalie kidogo. Kuna wakati mwingine Yesu alisema, kuna wakati Yesu alisema neno hili hapa. Naomba mnikoti. Alizungumza, alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Alikuwa akizungumza na kina Petro, alikuwa anazungumza na Yohana na Yakobo. Walimfuata akamwambia Mungu, walimwambia Yesu, tunaomba katika uzima ule ujao, mmoja mimi na mwenzangu, mmoja aketi upande wako kushoto na mwingine upande wako wa kulia, wa kuume. Anasema Yesu akawaambia, Marko 10:38. Anasema Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Alafu akaendelea huko chini akasema, lakini swala la wa kuketi huku na huku sio shauri langu, ni Mungu mwenyewe ameshawaandaa watu wake na kadhalika. Lakini anachotaka kusema nini? Alikuwa anasema kwamba ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Maana najua nyie mtakufa katika mimi, lakini pia mtafufuliwa katika mimi. Kwa sababu ubatizo abatizwao yeye, ubatizo abatizwao Yesu ni ubatizo gani? Sababu hapa alikuwa anawaambia ili tayari alikuwa ashabatizwa na Yohana, si ndio?
Tayari kwa shabatizwa na. Kwa hiyo anasema ubatizo ni batizwao mimi. Kuna kikombe alikizungumza, alafu kuna ubatizo. Ubatizo ni ubatizo gani Yesu alibatizwa nao? Ule ubatizo ambao Yohana aliuzungumza katika namna ya nini? Katika namna ya picha, katika namna ya fumbo. Ndio unakuja kufunuliwa na Yesu kwamba Yesu ndiye aliyekufa katika mwili, alafu akafufuka katika upya, katika utukufu mpya. Kwa Yohana alitanguliza habari njema ya ufalme wa Mungu kwa njia ya mfano, lakini Yesu ile habari njema akaifanya kuwa halisi. Kwa sababu nini? Yeye ndiyo aliyekufa alafu akafufuka katika namna sio ya maji, katika namna halisi. Kwa hiyo nimetaka niseme maneno hayo. Mauti ya Yesu Kristo, mauti ya Yesu Kristo inatuonesha ni jinsi gani kwamba tunapomwamini yeye, tunapoamini kile kifo chake kilikuwa ni kwa ajili yetu. Maana yake ni kwamba tukifa, ile adhabu ambayo tulistahili kufanya nini? Tulistahili kuipata kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Ile adhabu anakuwa ameilipa yeye, kwa sababu yeye alihukumiwa pasipo nini? Pasipokuwa na hatia. Kwa hiyo kuzikwa pamoja naye, kufa katika Kristo. Tunamwamini Yesu Kristo sasa hivi, tuko hai katika namna ya mwili, lakini kama mpaka tunaondoka katika ulimwengu huu, tutakuwa imani yetu katika Kristo iko, ndio ile tunasema unakufa ndani ya Kristo. Wote wafao katika Kristo wana uhakika wa kufanya nini? Wa kufufuliwa katika ule uzima ujao. Ule uzima ujao ndio ubatizo ambao sema aliobatizwa Yesu, na sisi tutafanya nini? Tutaubatizwa. Tutaubatizwa. Sasa nizungumze maneno machache hapa afu nitaishia hapo, tutaendelea wiki ijayo. Tuangalie mambo kadhaa. Msalaba, kwa sababu hapa tulikuwa tunazungumzia msalaba na mauti, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia ufufuko. Hatujaweka mkazo hapa kwenye msalaba na mauti. Msalaba, mauti. Mauti ni picha ambayo alikuwa anaizungumza Yohana Mbatizaji. Lakini tukirudi kwenye msalaba kidogo, cha kwanza tuelewe hivi, Yesu alifufuliwa na nguvu. Nguvu gani? Ni nguvu za Mungu. Tumesoma hapa kwenye kitabu cha Wakolosai 2:12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, katika huo mkafufuliwa pamoja naye na kwa kuziamini nguvu za Mungu. Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ni nani? Ni Mungu kwa nguvu zake. Ni Mungu kwa nguvu zake. Ili na sisi tuendelee kufanya nini? Kuendelea kuziamini nguvu za Mungu, kwamba nguvu za Mungu zinaweza zikafufua, zikatufufua. Kama Mungu alimfufua mwanaye kwa nguvu zake, maana imani yetu pia lazima imani yetu itawekwa katika nini? Katika nguvu za Mungu, kwamba kwa nguvu za Mungu tutafufuliwa tena. Lakini si kufufuliwa tu katika ule uzima ujao, hata leo hii. Unajua tatizo kubwa kulipita yote kwa mwanadamu ni kifo katika ulimwengu huu. Yaani mtu anaweza akaishiwa, akafanya nini, akaumwa, lakini yote atafanya, tatizo kubwa ni nini? Ni kifo. Kwamba mtu akishakufa biashara yake imeisha, si ndio? Sasa kama katika Kristo Yesu au katika nguvu za Mungu kuna kufufuliwa, ina maana kuna jambo gani la kumshinda Mungu tena? Kama mwanadamu ikifikia hatua ya kifo ndio sema hakuna, sema hiyo hakuna tena hope. Yaani kitu akishakufa sema wanafunga daftari, wanafunga mahesabu. Lakini katika nguvu za Mungu mtu anaweza akafufuliwa, si ndio? Anaweza kama Yesu Kristo alifufuliwa, maana yake kwamba nguvu za Mungu zina uwezo wa kufanya lolote, kama lile ambalo mwanadamu ndo hawezi kabisa kufikiria kulifanya. Haiwezekani tena, haiwezekani tena, yani hapo ndio imeisha, ule mtu amekufa. Kama nguvu za Mungu zinaweza zikamfufua, ina maana nguvu za Mungu kwetu ni nguvu za kutumainia katika jambo lolote. Katika jambo lolote. Kwa Yesu alifufuliwa na nguvu za Mungu, na msalaba hauna nguvu.
Tuelewe hiyo kitu. Msalaba hauna nguvu. Mungu ndio mwenye nguvu. Kwa hiyo usije ukaniambia kwamba kuna nguvu ya msalaba. Yaani hilo neno ukiniambia nguvu ya msalaba, utasema hawa watu umelishwa matango pori ya wapi? Msalaba hauna nguvu. Msalaba it's all about tool, ni symbol, ni kifaa kitendea kazi cha kufanya nini? Cha kuua watu. Yaani kazi yake inaishia hapo. Kilikuwa ni kitendea kazi cha kufanya nini? Cha kuleta, cha kuua watu. Kwa hiyo tukiangalia msalaba tunaona tu mauti ya Yesu Kristo. Mauti ya Yesu Kristo. Nilistahili kuwa pale msalabani kwa sababu ya dhambi. Nilistahili kuuawa, nilistahili kuwa na mauti, lakini kwa mauti ya mtu mmoja pale msalabani. Kwa hiyo tukiangalia msalaba jamani. Kwa hiyo nimesema msalaba jamani, msalaba hauna nguvu, kuna nguvu za Mungu. Tuelewe hilo, hiyo ni black and white. Yaani kuna nguvu za Mungu ndio zilizomfufua Yesu Kristo. Na sisi wenyewe imani yetu lazima iwe katika nguvu za Mungu ambao zilimfufua Yesu Kristo. Wanadamu walifanya yao kwenye msalaba. Walitumia maujuzi yao, walitumia namna yao, sababu msalaba it's all about human invention. Ni kitu ambacho mwanadamu alikibuni. Mwanadamu alifanya yake katika msalaba, lakini Mungu akafanya yake pale ambacho baada ya wanadamu kufanya yao akamfufua yule ambaye ameuawa. Kwa msalaba ni jambo la kisema ni kitu cha kiwanadamu kabisa. Kitu cha kiwanadamu kabisa. Nguvu za Mungu ndio za kutumainiwa, sio msalaba. Na msalaba hauna ulinzi. Nguvu za Mungu ndio zinafanya nini? Zina ulinzi. Petro wa kwanza 1:5 anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnalindwa na nini? Na nguvu za Mungu. Yesu Kristo alifufuliwa na nani? Alifufuliwa na nini? Na nguvu za Mungu. Kwa hiyo sasa kusema msalaba huu unanilinda, msalaba unanilinda. Unaweka kimsalaba au unavaa kimsalaba kwamba kinanilinda, kina ulinzi. Nani ametuloga hizi akili? Baada ya imani yako iwe katika nguvu za Mungu ambaye zilimfufua Yesu Kristo baada ya mauti ya msalaba, imani yako inakuwa katika structure. Imani yako inakuwa katika structure. Sasa mimi unajua sishushi au sichukulii poa msalaba. Lakini ninacho value zaidi ni ujumbe uliobebwa katika msalaba. Kama hujui ujumbe uliobebwa katika ule msalaba, utaishia kuona kile kitu ndio cha thamani zaidi, na utaendelea kuvaa mamisalaba, utaendelea kutembea na mamisalaba, utafikiri na kulinda, utafikiri ndio inakupa ulinzi, alafu mwisho wa siku utakuwa ndio ile ibada. Sasa tunasema ni ibada ya sanamu. Niseme ukweli, ibada ya sanamu. Kama unautumainia msalaba unakupa nguvu. Msalaba ndio unakulinda. Tayari wewe imani yako haipo katika nguvu za Mungu, bali imani yako ipo katika nini? Katika kazi ya wanadamu. Kwa sababu kila alichokifanya pale msalabani ilikuwa ni kazi ya wanadamu. Waliomsulubisha Yesu walikuwa ni Warumi, walikuwa ni wanadamu kupitia namna yao ambayo walikuwa wameiteue. Na hata imani yetu haitakiwi iwe katika nini? Katika kitu kingine zaidi ya nguvu za Mungu. Wakorinto wa kwanza 2:4 alikuwa anazungumza Paulo, akasema neno langu na kuhubiri kwangu hakuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Katika nguvu, yani imani yetu iwe katika nguvu za Mungu. Na msalaba hiyo ni hekima ya kibinadamu, namna ya kufanya nini? Namna ya kusulubisha. Ilikuwa ni namna, njia rahisi ya kusulubisha. Tufanye nini? Tumbandike hivi, tuweke hapo, kila mtu aone, aogope. Hekima ya kibinadamu. Sasa tusiangalie msalaba tukatukuza hekima ya kibinadamu. Lazima tukiangalia msalaba tusema story isiishie kwenye msalaba. Story iishie kwamba hawa wamefanya yao, lakini Mungu alichokifanya kwa nguvu zake, Mungu alichokifanya, maajabu ya Mungu. Sasa si mmefanya, unajua kuna ile wakati ambapo alikuwa ni nabii, nafikiri alikuwa ni Elia na manabii wale wa Baali, kwamba walikuwa watengeneze madhabahu, alafu madhabahu ambayo moto Utashuka na kulamba ile sadaka. Sema ndio madhabahu ya Mungu wa kweli, si ndio? Mmesikia hiyo kisa? Mmeshakisikiaga eh? Wakati wameweka madhabahu zao, wakaomba kwa miungu yao, hakuna chochote kilichotokea. Wakajichanja chanja, akasema jamani, endeleeni kupaza sauti pengine hata. Alafu kwenye madhabahu yao akasema hebu mwageni na maji, wekeni na maji mapipa kadhaa, yani ile kusiwe na dalili yote ya moto, zile kuni kuwaka, si ndio? Alafu wakamwaga maji, wakafanya hivi. Kilichotokea, alichokuja kukifanya Mungu ni jambo lingine. Kwa hiyo kile cha pale msalabani ili wanadamu walifanya yao. Walifanya yao. Alafu za nguvu za Mungu zinakuja kujidhihirisha kwamba kazi ya wanadamu yenu ambao mmeifanya kwa ustadi mkubwa, kwa kupangilia, kazi yenu ambayo umeifanya ni bure mbele zangu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zangu zinaweza zikafutilia mbali kazi yenu. Ndio nini? Tutakuja wiki ijayo kwenye ufufuko. Kwa hiyo msalaba hauna nguvu. Nguvu ni za Mungu aliye hai, aliyemfufua Yesu Kristo. Lakini pia ukombozi haupo kwenye msalaba. Ukombozi haupo kwenye msalaba. Ukombozi upo kwenye damu. Tutakuja kuangalia wiki ijayo. Ukombozi upo katika damu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili kidogo naomba niwaambie, ni neno kidogo gumu fulani hivi, lakini ni neno ambalo natamani sote tulielewe. Tulielewe. Petro wa kwanza 1:18 anasema, nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani hizi kwa ajili yenu, ambaye kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Umeona, aliyemfufua Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu. Amemfufua kwa nini? Kwa nguvu zake. Ili nini? Ili tumaini lenu liwe kwa Mungu. Tumaini lenu liwe kwa Mungu. Tulikombolewa kwa nani? Kwa damu ya thamani ya mwanakondoo asile. Ukisema msalaba umekukomboa, yani tayari hiyo ni kichefuchefu. Ukisema tu tumekombolewa na msalaba, yani tayari wewe ushaenda kwenye upagani. Msalaba unakukomboaje kwa mfano? Maana kwamba imani yako ili iwe katika mambao. Ndio maana watu wanavaa mambao. Sasa sioni kwamba, sisemi kwamba ni mbaya, lakini kuna namna ambavyo fundisho la msalaba lisipofundishwa vizuri, tunaweza tukaleta upagani na imani za kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaendelea wiki ijayo na Mungu atusaidie sana kuendelea somo hili. Wiki ijayo tutaendelea sasa kwenye ufufuko. Maana ufufuko ndio habari njema ya wokovu wetu. Tunapozungumzia ufufuko ndio tunaliona tumaini la Mungu katika maisha yetu. Vitu vinaweza vikataka kuuliwa na wanadamu, lakini katika nguvu za Mungu liko tumaini. Rikarababa. Umesema nasi, tumesikia, nasi Mungu tunaendelea kuomba, ukaendelea kutupa mafunuo dhahiri, ili kila ambacho umekiamuru, kila ambacho umekifanya, kila ambacho umekishiriki tupate kukielewa. Kama Mungu ulishiriki, ulimtuma mwana ukamruhusu abatizwe, tupate kuelewa kwa nini alibatizwa. Tupate kuelewa kwa ajili ya kila tendo ambalo amelifanya, ili sisi tunapolifanya tulifanye kwa sababu ya ile maana na si kwa sababu ya lile tendo. Mungu, naendelea kuomba Bwana kwa ajili ya wote ambao watasikia neno hili, kapate kufungua fikra zao, ili msisitizo wao, msisitizo wa kila mmoja wetu ukapate kuwa ni katika wewe Mungu wetu, Baba yetu, kwa sababu ulimtuma mwana ulimwenguni ili kwa njia ya mwana tukujue wewe na tukuishie wewe, kwamba hakuna awezaye kumjua Baba, hakuna awezaye kwenda kwa Baba pasipo kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Sifa na heshima ni vyako kwa ajili ya neno lako hili. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.